So I was playing in Central Rift, 2018 I was playing in Central Rift region. Then in this year 2020 I joined Kivumbini Football Club for training.
Goodson Chagema ambaye ni shabiki sugu wa Manchester United bado aamini kwamba sasa atakuwa mmoja wa timu anayoishabikia sana. Chagema mwenye umri wa miaka 18 anaishi katika mtaa wa Kivumbini hapa mjini Nakuru. Amejawa na wingi wa bashasha kufuatia safari yake ya kuelekea jijini London huko Uingereza kwenye klabu ya Manchester United kwa majaribio ya kuwa mlinda lango wa timu hiyo.
So I started playing football when I was in class 6 in St. Teresa's Primary School. In 2016 I joined Kivumbini's Secondary School. Still I was playing football. In Form 2, that's when I realized that I can push my talent up to the next level. So I started handling football in a serious way.
Licha ya kutofanikiwa kupata nafasi ya kujiunga na klabu kimoja cha ligi kuu humu nchini, Chagema hakukata tamaa katika ndoto yake, bali alikuwa na matumaini kuwa siku moja mlango utafunguka. Dairi sasa mlango huo hu wazi baada yake kuingia kwenye mtandao wa kijamii wa klabu ya Manchester United.
In 19, I was just perusing through the website and I came across this website, Premier Football UK. I applied for trials and they told me that I wait for 5 working days, then they will feedback me. So after 5 days, they responded and they said that they have picked me for trials.
Lakini licha ya kukubaliwa, kuna kiasi cha fedha kilihitajika kulipwa, ikiwemo ada ya usajili, usafiri, makao pamoja na chakula, na hapo ndipo alipoanza kutafuta njia ya kupata fedha hizo.
So there's some amount that we needed to pay, registration fee, and accommodation, meals, and internal flights when I'm there in the UK. So we paid registration fees. Then after that, we didn't have money to pay for accommodation there in the UK. So we went to the county government of Nakuru. We pleaded for help, and good thing they had our cry and they took the matter on.
Chagema sasa anapoelekea kule Uingereza akiwa na matumaini chungu nzima kuwa atapata nafasi kwenye klabu hicho ambacho kwa sasa kiko katika hali ngumu. Hii ni baada ya kuondolewa kwenye kombe la mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, kwa kufungwa magoli 3 na klabu kutoka Ujerumani RB Leipzig.
Na what is your expectation sasa wakati ambapo unasafiri kuelekea UK?
Okay, nikifika huko, I want to show them that Kenyans, we also got talent. Tunaweza enda to express huko. Na najua nikifika huko I will prosper. Natakuja kuinua wengine wenye wako chini.
Wazazi wa Chagema walitambua vyema mapenzi ya mtoto wao kwenye kandanda. Hawa hapa ni wazazi wake Chagema wakielezea jinsi ambavyo Chagema alipenda kandanda hata akiwa bado kwenye shule ya msingi.
Huyu ni second born, alizaliwa 20, 202, tarehe 26, tarehe 26, na alipoanza mambo ya mpira sikupenda. Mimi nitaka awe mchungaji kama mimi, sababu alikuwa akienda shule akiwa tu primary anakuja ameumia mguu. Kwanza kuna wakati alikuja hii goti, nikapigiwa simu na mwalimu, njoo kidogo shule, kwenda damu, nikakasirika. Sikupenda. Sasa amekuwa kucheza mpira kiubaridi baridi, nisijue. Ameingia secondary school hapa Kivumbini Secondary School, amekuwa goalkeeper. Na bado nakuwa mkanimwambia sasa ni kusoma utasoma ama ni mipira. Lakini pamoja na walimu hasa deputy anaitwa Mwangi alisimama na mtoto sana. Na mtoto ameshikia hiyo Kivumbini Secondary School mpira goalkeeper, ameshikia Deliverance Church hapa Deliverance Church NCC Nakuru, amekuwa pia goalkeeper hadi siku ya leo. Sasa wakati ambapo aliapply na akafaulu, tumemsupport hata pesa za kwanza ambazo tulisanya sanya za deposit ya registration 126,000 tulishughulika na mama na mama na marafiki, ndio tukatuma kusecure nafasi, kwa sababu alikuwa amepatiwa 40 days grace period, awe ametuma hiyo pesa na ilikuwa inatakana 300,000. Sasa nayo county government ikachip in, so nashukuru.
For offering support to him. I know when he goes, he will make Nakuru great, he will make Kenya great, and also the family, we will not be left behind. I'm so glad.
The gesture His Excellency the Governor has shown to us and to our son. Thank you very much.
Je, ni wito gani alionayo kwa vijana?
A piece of advice for youth out there: don't take your talent for granted. Don't let your background define whom you are in the future.
Hatua aliyoipiga kijana Chagema yadhihirisha kwamba mbali na mazingira, bado kama kijana unaweza kuwafikia ndoto zako maishani. Mitandao ya kijamii imelaumiwa sana kwa kuporomosha maadili mema, lakini kama kijana unaweza kufanya maamuzi ya kutumia vyema mtandao wa kijamii kujijenga kimaisha kama alivyofanya Chagema. Umaskini si kigezo cha kujiingiza kwenye uhalifu endapo maadili mema miongoni mwa jamii yatazingatiwa. Naye gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui ameahidi kutenga kitita cha shilingi milioni 600 zitakazokarabati uwanja wa michezo ya Afraha. Lengo hasa ni kutoa nafasi kwa vijana wengi zaidi kukuza talanta zao.
Lakini tuna imani kwamba our son, when he goes there, he will come back with victory, not just for Kivumbini and Nakuru, but for Kenya and the whole of Africa. And that he will be a good example. He will be a good example to all the others. We shall support him, we shall equip him, na hata mambo ya ticket ya kwenda huko. And I also want to challenge wale ambao wako hapa, any athlete from Nakuru County who has an opportunity to participate competitively out of this country will be able to support them. Right? Kwa sababu tunajua akienda huko na ashinde, atakuja na atusaidie na atusaidie. So by him going, he's just an example. Can we have the next 3, 4, 5, 10 and so on?
Vincent Kimutai, kaunti ya Nakuru, Mwanga wa MBCI Radio.